Zaidi ya wakulima 200 katika wadi ya Kipini Mashariki, kaunti ya Tana River, wamepokea takriban miche 5,000 ya minazi katika mkakati wa serikali ya kaunti kuimarisha sekta ya kilimo na kuinua uchumi wa wakulima. Akizungumza wakati wa hafla ya ugavi wa miche hiyo pamoja na pembejeo nyingine za kilimo, waziri wa kilimo kaunti ya Tana River Mwanajuma Hiribae amesema serikali inalenga kuhifadhi na kuendeleza mimea asilia ikiwemo minazi ambayo ina mchango mkubwa kwa uchumi wa eneo hilo.
Hapa Kipini ambayo kwa utofauti zaidi tulinunua miche 5,000 kutoka kwa wakulima wa minazi hapa, na hiyo miche baada ya kununua tena tumewagawia wakulima ili waendeleze, na tumewanunulia ule mnazi wa asilia ambayo wamekuwa nayo, ile African Tall, lakini tuko na mipangilio pamoja na partners kuintroduce hybrid ambayo inafanya vizuri zaidi na pia itawasaidia pia wao kukuza hii value chain katika maeneo haya ya Kipini. Kuna program ambayo imeanzishwa na waziri wa kitaifa wa kilimo pamoja na AFA. Tunaangalia hizo value chains. Moja ni cashew ambao kulikuwa na conference ilikuwa ikifanyika Kwale juzi. Mimi nilienda huko pamoja na maofisa wetu. Pia mnazi ni kitu chingine tunaangalia, but pia tunaangalia mango value chain for Tana River. So hiyo mimea ambayo inakaa, tuko na mikakati, strategies ya kuweza kuangalia ni value chains gani katika eneo la pwani waziri anataka kujua, ili asaidiane na magavana kuhakikisha ya kwamba wamekuza na wamesaidia wakulima katika kaunti hizi za pwani waongeze mavuno au mazao ya hizi value chains.
Wakulima wa Kipini Mashariki wamepongeza serikali ya kaunti kwa hatua hiyo, wakisema kuwa minazi ni mojawapo wa vitega uchumi muhimu vinavyotegemewa na jamii nyingi eneo hilo, hivyo juhudi za kuendeleza zao hilo zinapaswa kupewa kipaumbele.
Minazi hapa Kipini East Ward imepungua sana. Ile minazi ambayo kwamba ilikuwa ikipandwa na mababu zetu ni kama kwamba saa hii hakuna hiyo minazi, sababu imekufa, mengine imeliwa na wadudu, mengine imekufa sababu ya miaka mingi. Hii juhudi ya serikali ambayo kwamba imefanya safari hii, tunaonelea au tungependelea ya kwamba iongezwe, sababu kwa mashamba hakuna minazi. Tukipanda minazi tutapata tija.
Mmea wa mnazi ni mmea unasaidia kwanza kwa mapato, unasaidia pia upande wa mkulima, akiweza kupanda ule mnazi anapata mapato kwa muda mrefu. Ni mti ambao unadumu kwa miaka nyingi, na serikali ya kaunti imeweza kutambua kwamba kulikuwa na upungufu wa upanzi wa minazi kwa sababu mti wa mnazi umeweza kuwa umepungua sana maeneo ya Kipini East.
Tunaomba serikali yetu ya kaunti ituangalie sisi, maana mnazi ni mali shambani, mnazi ni chakula chetu. Tunaomba kaunti itusaidie kuboresha minazi yetu mashambani kwetu, maana ile minazi ya zamani yote imekufa kwa sababu ya ng'ombe.
Kwa mujibu wa idara hiyo ya kilimo kwenye Tana River, takriban tani 80 za mbegu, miche na pembejeo mbalimbali zimeendelea kusambazwa kwa wakulima katika maeneo tofauti kaunti hiyo kuongeza uzalishaji wa chakula na kuimarisha maisha ya wakazi. Dennis Maithia, KYTV, eneo la Ziwani, wadi ya Kipini Mashariki, kaunti ya Tana River.